Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Murajaa, leo tuko na somo la hisab. Somo la hisab ni somo la sita katika masomo ambayo tuyasoma. Ad-darsu sadisu, hili ni somo la sita. Alhisabu, hisab, ama hini ni hisab. Hisabu ni somo muhimu ambalo la kufundisha kujua idadi, faraid. Huwezi ukajua somo la faraid ikiwa hujui hisabu. Na hisabu pia katika mwezi huwezi ukajua bila hisabu. Biashara huwezi ukajua ukafanya vizuri ikiwa hujui hisabu. Hata masomo yako mwanafunzi, ikiwa hujui hisabu, kusoma kwa taka hisabu, ujiulize wewe una miaka mingapi? Je, kwa bidii unayosoma ama kwa namna unayosoma utasoma miaka mingapi? Ikiwa kila siku paka mwalimu akusukume akulazimishe kusoma, wewe utamaliza lini kusoma? Basi mahesabu ukafanya, mimi sasa na miaka kadhaa, miaka hii nikiwa nitasoma kwa kasi kadhaa ama kwa bidii kadhaa nitachukua miaka kadhaa, basi utakuwa wewe wafanya bidii. Yaani zile hisabu za miaka, siku, miezi, wiki zitakufanya wewe ikiwa waelewa mahesabu usome kwa kiasi kikubwa kikubwa. Na somo hili, somo ni kiasi gani? Mimi natakiwa nilisome mara ngapi? Kama ni karatasi 10 ama ni 20, nizisome kiasi gani? Basi utajua mimi nikisoma karatasi kadhaa nitamaliza kwa wiki ama wiki mbili ama mwezi. Kwa hivyo mahesabu ni muhimu sana. Sasa watu wengine wadharau hesabu bwana, mimi huruka upiga majako. Hesabu ni somo muhimu. Na maisha, mke wako mahesabu. Wewe utaketi huoi, utaoa lini? Na je, ukiwa na miaka 30 utazaa pengine baada ya mwaka mtoto wako akibaleghe, wewe utakuwa na miaka mingapi? Sasa kadiri wachelewa kuoa pia utakuwa ni babu baba, babu baba, baba babu. Maanake itakuwa mtoto yuko na wewe ni babu, alafu wewe mwenyewe kumbe ni baba. Kwa sababu nini? Umetendekeza. Na hii haimuhusu mwanafunzi, hii yamuhusu mtu ambaye hasomi na haoi. Sasa wewe wafikiria kana kwamba maisha ya kuoa yule mtoto utambofa pana mahali awe mkubwa, ana muda wake naye pia aje abaleghe aoe, wewe utakuwa uko wapi? Si uko kaburini huko. Sasa hutomstarehea mwanao. Kwa hivyo ni lazima uwe na mahisabu ya kila kitu ili uwe mchap, uwe sharp kuamka. Mahisabu, una set alarm, mimi nataka niamke time kadhaa na time kadhaa niwe nishafanya hivi. Yaani unapanga mahesabu. Mahesabu ni kitu muhimu. Kwa hivyo hakuna somo lisokuwa na umuhimu. Mungu pia ameumba jua na mwezi, kazi kubwa. Allah litaalamu adada sinina wal hisab. Kama si hisabu kusingeumbwa jua na mwezi. Maanake hikma ya hizi mbili Allah ametuambia tupate kujua miaka na walhisab na mahisabu. Kila kikulima ni mahesabu, huwezi kujilimia. Kuvua ni mahesabu, kila kitu, kupeleka gari mahesabu, ndege mahesabu. Kwa hivyo hakuna kitu bila mahesabu. Na ndio tofauti ya maskini na tajiri ni hayo hayo mahesabu. Bismillahi, naanza kusoma chuo hichi ila hali ya kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mrehemevu mno, Arrahimi, mwingi wa kurahamu. Kitabu Tashili Siabi, hichi ni chuo cha kusahilisha magumu.
Kitabu Tashili Siabi, hichi ni chuo, ni kitabu cha kusahilisha, kufanya wepesi asiabi, magumu, yale magumu basi tutafanyiwa wepesi. Hisabu sharikati rabihati, hizi ni hisabu za shirika lenye faida. Hisabu sharikati rabihati, hizi ni hisabu za shirika lenye faida, yaani kushirikiana ambapo ndani yake kutakuwa na faida. Na hisabu ni calculation ama account. Huwa hizo hisabu za shirika lenye faida, an yatia kullu wahidin minashurakai, ni aje kila mmoja kutokana na washirika, bimablaghin minal mali, aje na kiasi cha mali ama kutokana na mali. Ima mutasawiyan, ima ni yenye kulingana kile kiasi. Ima mutasawiyan fil qadri, ima ni yenye kulingana katika kiasi. Yani kiasi ni kila ambacho kima atakuja nacho kila mtu kiwe kiko sawa sawa, au mutafadhilan, au ni chenye kuzidiana, ama mwingine aweza kaja na nyingi, mwingine ndogo, au mutafadhilan, au yenye kiasi chenye kuzidiana. Fayakunu ribhu, basi itakuwa faida ama yawa faida, au alkhusranu, au khasara, baina shurakai, kati ya wale washirika, maksuman alaihim, ni yenye kugawanywa ile faida au khasara, biqadri amwalihim, kwa kiasi cha mali zao. Fayahtaju dhalika, basi yahitajia hilo la kujua huyu atapata faida gani kulingana na alokileta, ama huyu atapata khasara kiasi gani kulingana na alichokileta. Fayahtaju dhalika, huhitajia hayo, ila hisabin, kujua hisabu, ila hisabin, mpaka kufanywa mahisabu. Wa hadha alhisabu, na hii ni hisabu, huwa hisabu sharikati, ndiyo hisabu ya shirika, company account ama corporation account. Wa tariqatul amali fihi, na njia ya kufanya ndani ya hii ni hisabu ama katika hisabu ya shirika. Tajma'u ma atau bihi min almali, utakusanya walokuja nao kutokana na mali. Tajma'u ma atau bihi min almali, utakusanya walokuja nazo kutokana na mali. Yani ni min haya, watu wa nahwa wa lugha, watu wanajua min ya nini hiyo. Wayusamma ra'sal mali, na huitwa ra'sul mali. Kila mtu alokuja nacho huitwa rasilimali. Wayusama, na huitwa alokuja nacho mtu ama mali alokuja nayo kila mtu, ra'sal mali huitwa rasilimali. Watanzania wanaita mtaji, mtaji rasilimali. Wakenya hutumia rasilimali. Thumma taksimu riba ala rasi mali, kisha utawanya faida juu ya rasilimali ama juu ya mtaji. Watanzania, Kenya hutumia hivyo hivyo rasilimali. Na kutumia hii lugha yetu sisi ni bora kuliko kutumia lugha ya kigeni. Wale huelewa wenyewe wa Tanzania. Fama kharaja tadribuhu fi ra'si mali kulli wahidin min ash-shurakai ala idatin. Fama kharaja, kitokacho, tadribuhu, utakipija, fi ra'si mali kulli wahidin, katika rasilimali ya kila mmoja, yani ya kila mmoja, minashurakai, kutokana na washirika, ala hidatin, juu ya upweke, ala hidatin, juu ya upweke, ama kwa upweke pweke, kila mmoja kivyake kivyake, aloneless ama loneliness ni hidatin, umoja. Insha Allah mpaka hapa tutakoma, tutaenda pole pole kwa sababu ya kuhifadhi wakati. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah awabariki wazazi wetu waliotusomesha na walimu wetu Waliotusomesha pia na waliokufa Allah awarehemu, aweke pema pamoja na wema, na Allah awabariki wote wenye kufuatilia na awafikie katika malengo yenu nyote, ama sote atuafikie katika malengo yetu, na Allah atuwelee kwa radhi zake. Wama tawfiqi illa billah wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.